Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikikuletea haya kutoka jijini Mwanza. Hili ni tukio la ajabu sana ambalo limetokea jiji la Mwanza. Ni kitu ambacho mimi mpaka nimekuwa leo mtu mzima sijawahi kukutana na kitu kama hiki. Niko na ndugu mchungaji, jamaa ya hiki kilichotokea. Watakwenda kutuambia ni nini haswa kimetokea siku ya leo. Ongozana nami mwanzo mpaka mwisho wa tukio hili la ajabu. Ya, mambo vipi unayenifuatilia hapa, niko kwenye maduka yetu ambayo tunauza vipodozi lakini pia tunauza chakula. Watu wengi sana wamekuwa wakitamani kujua huu uji unafanya nini na unatengenezwa na nini. Huu uji unaleta afya kwa mgonjwa, kwa mtoto na kwa mjamzito. Kwa nini unaleta afya? Kwanza unaongeza sana hamu ya kula, lakini pia kuna wengi wanatamani kujua unga huu unatengenezwa kwa kutumia nini. Ukiuangalia hivi, hata unapopika jikoni, yani unachemka kama uji wa ulezi, lakini hauna ulezi. Huu ni unga ambao umetengenezwa kwa kutumia majani, magome ya miti, mizizi, mahindi lishe kidogo na ngano. Kwa hiyo ukiangalia unga wetu, kwanza harufu yake ni nzuri. Ukianza kunywa wewe mtu mzima, unaweza ukatamani kuendelea kunywa kila wakati. Lakini kwa wale ambao mnaandikiwa watoto wenu wanahitaji kupata lishe, tumia huu. Lakini kama unamuuguza mgonjwa, hakuna kitu kinachouma kama kumuuguza mgonjwa na kunywa dawa halafu apati hamu ya kula. Kwa hiyo tumia uji wetu wa Niffer Miracle Uji unaopatikana kwetu ili mgonjwa wako aweze kugain na zile dawa zisiwe zinampeleka. Ni Niffer Miracle Uji. Mtazamaji, kama nilivyokuambia ni tukio la kusikitisha lakini la kustaajabisha. Niko na kaka hapa, atatuambia majina yake alafu atatuambia nini kimetokea kwenye familia yake. Habari yako, na sio niseme pole au hongera. Pole na kwanza na kufiwa na mdogo wako. Mwaka gani?
2017.
Alifariki mwaka 2017.
Ndio.
Tuambie majina yako alafu tuambie nini kimetokea.
Kwa majina mimi naitwa Masanja Tito Venance. Ni mkazi wa Masanza Kona, wilaya ya Busega, mkoa wa Simiyu. Ni kweli tukio lilitokea 2017 katika kijiji cha Bukome. Ni tukio la kudumbukia kwa mdogo wangu majini 2017 mwezi wa 7.
Alidumbukia majini, alikuwa na nani na nini haswa kilitokea?
Mle majini nilikuwa naye mimi, na chanzo cha kudumbukia majini mle ni kidogo injini ilipata hitilafu.
Mlikuwa mnafanya nini?
Tulikuwa tunavua samaki. Sasa ndo baada ya kupata pale nani hitilafu ile mashine, ikabidi yeye mwenyewe ndo ainuke aende akairekebishe. Basi baada ya kufika pale eneo lile akasimama akaanza kufanya nani ukarabati pale. Baada ya muda kidogo kama sekunde hivi, shangaa tunaona tu maji yanaruka juu. Kuangalia vizuri simuoni ndugu yangu. Basi baada ya muda kidogo tena akaibuka. Ile kwenda kumshika hivi nani kama nimshike nani kichwa tena akadumkia tena kwenye maji. Kwa hiyo sikuweza kumpata.
Mlikuwa wangapi kwenye hiyo engine?
Tulikuwa watu wawili, mimi na yeye.
Yeye ni mdogo ni mkubwa?
Yeye ni mdogo, mimi ni mkubwa.
Anaitwa nani?
Anaitwa Abeli Shadrack.
Ehe, baada ya kushindwa kumshika kile kichwa akadumbukia moja kwa moja. Nini kilitokea? Wewe ulifanya nini wakati ule engine ilikuwa imezima?
Sasa mimi baada ya pale ikabidi nipige kasia kuelekea hadi Mwaloni. Baada ya kufika Mwaloni ikabidi nitoe taarifa kwa baadhi ya wavuvi wenzangu pale na jamii iliyokuwa pale, ikabidi wachukue jukumu la kwenda kumtafuta, lakini hawakuweza kumpata. Basi baada kama siku tatu, nani siku mbili, siku tatu hivi, ikabidi tena tukamtafute, tukaweza kumpata akiwa ameshafariki. Basi ikabidi tuchukue mwili wa marehemu hadi kupeleka eneo la mazishi.
Wakati mmempata alikuwa amevimba au alikuwa yuko vile vile kama alivyokuwa kawaida na nguo zake?
Kipindi tunampata alikuwa amevimba na nguo zake zile zile, ila ameongezeka, amekuwa yani mnene kupita kiasi. Basi ikabidi pale wamkunje, kumweka pale kwenye jeneza. Basi ikabidi wapeleke nyumbani.
Anaitwa nani yeye?
Anaitwa Abeli Shadrack.
Okay, baada ya kuzika, mlizika muda mwaka gani?
Mwezi wa ngapi?
Tulizika mwezi wa 7 2017 majira ya saa 9 saa 9 alasiri.
Tangu mmemzika kuna tukio lolote mliwahi kulisikia kuhusu yeye?
Hapana.
Leo ni nini kimetokea? Au wewe ulipataje taarifa hiki kilichotokea?
Ya, mimi nipata taarifa ilikuwa ni jana majira kama saa 10. Pata taarifa kutoka kwa ndugu yangu, alimpigia simu kwamba wewe una taarifa hizi na hizi, nikamwambia taarifa mimi sina,
Taarifa gani?
za kwamba yule marehemu alifariki umemuona? Yule marehemu gani? Akanitajia jina Ndebile, nikawa simfahamu. Nikamwambia wewe huyo si tulishagazika, imekuja tena amepatikana? Kabidi yeye anielezee kapatikana Mwanza Igoma. Na alimkamata nani? Ni raia ndio alimkamata. Na walimhoji wakasema kwamba yeye ni wa Irumia. Yeah.
Irumia, yani huko kwenu?
Huko nyumbani kwetu Irumia Mabaragashi.
Okay, ulichukua hatua gani?
Hatua niliyochukua pale ilibidi tu mimi nipigie simu ndugu zangu niwape taarifa kama zile. Basi majira kama ya saa 10 hivi, saa 12, mama zangu wadogo ndio ikabidi wainuke kwenda kwenye eneo la tukio. Lakini mimi sikuweza kwenda kwanza, maana ratiba zangu hazikuwa sawa. Basi nifika pale nikawauliza utambuzi, mnamtambua? Wakasema wanamtambua kweli, ndio yeye. Ah, ndio yeye, sawa. Basi mimi nitakuja kesho. Basi mimi nimefika hapa mida kama saa 8 hivi. Kumwangalia kweli nikagundua ndio yeye.
Wewe umegunduaje ni yeye?
Nimegundua ni yeye maana kipindi bado nipo naye alishawahi kupata ajali ya pikipiki, aliondoka kwenye pikipiki. Si tuseme kwamba si aligongwa. Maana ile mwenye ajali pia haielewi kwamba ile ajali itokea vipi ya pikipiki.
Hiyo ya pikipiki.
Basi baada hapo akauguza majeraha akapona. Pia isitoshe miguu yake mimi naifahamu, maana mimi nimekuwa naye namjua, kitu kama hicho.
Ndio mmefuatana, yani umezaliwa yeye alafu akazaliwa yeye.
Ndio.
Na umesema umezaliwa kijiji gani hapo Mwanza?
Sio Mwanza,
Simiyu.
ni Simiyu, kijiji cha Irumia.
Irumia.
Yeah.
Hebu nikuulize. Sasa huu sasa tunauhitaji.
Oh. Sio itakuwa ni msiba?
Msiba ulishafanyika. Hii ni nini? Wanasema nini? Msukule?
Ah, wenyewe wanasema ni msukule. Lakini sisi tunatambua ni mtu.
Wewe ndiyo kaka mtu. Leo karudi mdogo wako na anarudi mikononi mwenu. Wewe unalichukuliaje hili?
Hili swala. Mimi swala binafsi kwangu mimi nalichukua ni swala la kawaida. Maana pia hata kwenye jamii mambo kama haya yanatokea na yapo. Yeah.
Leo amerudi. Umejaribu kuongea naye?
Yaani jaribu kumuita jina pale, ainiangalia. Baadaye ikabidi niiname nimsikilize anachosema nini. Ila alivyotamka yeye anasema kwamba nimpeleke hotelini, nataka aenda akale ugali, wali na chai. Yeah.
Alikuwa ameoa.
Yeah, alikuwa ameoa. Tena aliishi na mke wake yapata kama nani miezi miwili. Basi baada ya miezi miwili ile tukio ndo kama hilo lilikuwa limetokea. Basi aliacha mke.
Kwa hiyo mke alirudi kwao.
Mke alirudi kwao na maisha mengine yakaendelea.
Leo amerudi na ni ndugu yako. Kuna ile mtu akishakufa mtu anamwogopa. Hili kwenu likoje?
Binafsi kulingana na moyo wa mtu jinsi ulivyo. Kama ukiwa jasiri unavumilia, kama sio jasiri hauwezi.
Kwa hiyo wewe ni jasiri au sio jasiri?
Binafsi mimi ni jasiri. Maana mpaka nimeweza mpaka kumshika, basi mimi ni jasiri.
Wazazi wenu wapo?
Sasa wote kabisa wapo.
Na leo wako kwenye tukio hili?
Ya, wapo kwenye tukio hili.
Wamelipokeaje?
Ah, wamepokea tu kama jinsi watu wote walipopokea tukio kama hili la kutokea. Basi ndo ikawa hivyo.
Mtazamaji, huyu ni Masanja ambaye ni kaka wa aliyerudi. Tumezoea kuita watu akirudi kama hivi wanaitwa msukule. Sasa sijui tumuite marehemu aliyepita au tumuite aliyerudi au tumuite msukule au tumuite aliyepona kuchukuliwa. Majina yote hayo sijui tutoe lipi tumuite. Niko na moja kati ya watu. Muite nani bro?
Tumwite Yesu.
Yesu amerudi.
Yesu amerudi.
Haya, kaka amesema tumuite Yesu. Masanja, mdogo wako amerudi, lakini lile kaburi mlilomzika silipo.
Ndio lipo.
Nini kitafanyika sasa?
Pale kitachofanyika, pale kitafanya nani, pale kinachofanyika pale inabidi utaratibu ufuatwe. Nani sheria ifuatwe kwanza tujue kwamba namna gani.
Kama wataruhusu tufukue, tunafukua.
Lakini nyie ni ndugu, kweli mtakubali kuona kaburi liko hapo na binadamu yupo?
Binafsi yangu mimi sitapenda hicho kitu.
Na nikuulize, turudi nyuma kidogo. Katika maisha yenu mlioishi, aliwahi kugombana, labda alikuwa na kisa na mtu au nyie mlikuwa na kisa na mtu ambaye mlimuhisi wakati amefariki kwamba anaweza akawa ndo amemchukua?
Hapana, hatukumhisi mtu yoyote yule. Maana alipofariki tulisema kama ni mpango ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tulikuwa tumeshazoea miaka 6 mtu hayupo.
Leo amerudi.
Leo amerudi.
Amerudi, lakini nimemwangalia anatembea kama anaogopa kutembea, anaogopa kuikanyaga ardhi.
Sijui sasa ile tembea sio kaitoa wapi? Maana alikuwa tembea hivyo.
Na katika kumchunguza unahisi yuko sawa au ulimi umekatwa?
Mchunguza kwake nimeona kama mdomo wake hana meno ya chini, meno yapo, afu ya juu kama yameozaoza. Sasa sijui yameoza kwa sababu gani.
Lakini wakati anaondoka yalikuwepo.
Yalikuwepo yote kabisa.
Na alikuwa anatembea kawaida.
Anatembea kawaida kabisa.
Afya aliyorudi nayo ndiyo aliondoka nayo?
Hapana, alipoondoka kidogo alikuwa na afya, tena afya kabisa, yani mwanaume kabisa, mwanaume mwenyewe washoka. Lakini sasa hizi ajabu amerudi kama mzee wa miaka 70 60.
Du! Kistajabu ya Musa utayaona ya Firauni wazi wazi. Nitazungumza na moja kati ya watu ambao walishuhudia akirudi. Atatuambia yeye ni nani, lakini aliona nini vile vile.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.